Ile promo ya Yanga ya kumdhalilisha bilionea namba moja Tanzania Zimbwe akiona ataumia sana. Ni maneno ya David Pasco almaarufu kama Friji Bovu, ambaye anadai kwa kifupi sana kwamba kiufupi wananchi wamefanya kitu cha ovyo kuwahi kutokea, hata kama ni utani wa jadi, lakini huwezi weka kibonzo kama kile alafu ukamdhalilisha kwa vitu visivyo vya kawaida. Tulijiuliza ile picha aliyoichana so iliharibu imeji ya kiongozi wa Yanga. Hii video yenu inaenda kugusa maisha ya watu na familia zao, kumdhalilisha mtu mwenye heshima kubwa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania ni kukosa weledi. Aliweza kufunguka. Hii ni baada ya klabu ya Yanga kuweza kuonesha kibonzo ambacho kilikuwa kinamuonyesha mtu anayefanania na tajiri namba moja hapa Tanzania, ambayo wengi wamehisia kwamba huenda akawa ni rais wa heshima wa klabu ya Simba Sport Club. Kwa mjibu wa David Pascal anadai kwamba Yanga hiyo kicho kibonzo ambacho amekitoa, basi Mohamed Hussein akikiona anaweza akalia sana kwa kuwa na ataumia, kwa kuwa ni mtu ambaye ameweza kumlea vizuri zaidi kwenye misingi ya kimpira mpaka akawa na nidhamu na kwenda kunako klabu ya Yanga. Kibonzo hicho kiliweza kutangulia kabla ya utambulisho wa Mohamed Hussein akitokea Simba kwenda Yanga, na ndipo ambacho kimeleta gumzo, huku ikielezwa kwamba mpango ulikuwa ni kuweza kutumika Mohamed Hussein kuwakera mashabiki wa Simba na wanasimba wote, lakini Mohamed Hussein aliweza kuwagomea mabosi hao wa Yanga kwa kutowakera klabu ya Simba kwa kuwa ni timu ambayo anawaheshimu sana, hivyo hawezi kufanya hivyo. Hivyo kwa mjibu wa David Pasco anadai kwamba hata yeye mwenyewe akikiona kibonzo hicho anaweza kaumia sana na hata amini kama Zimbwe akikiona, kwa sababu ni mtu ambaye ameishi naye vizuri zaidi. Haya yote yameweza kutokea wakati wa utambulisho wa beki wa kushoto Mohamed Hussein wakati akitambulishwa kutoka Simba kwenda klabu ya Yanga, na ndipo ambapo kibonzo hicho kiliweza kutokea.